Masanja Musa Katambi ni mkazi wa manispaa ya Mpanda, bado ikiwa halmashauri ya kawaida kabla tujapanda kuwa manispaa. Ni kwa miaka 45 leo.
Mm.
Ni mwanasiasa wa miaka mingi. Sisi ndio waanzilishi wa Chadema mwaka 92 tukiwa vijana. Nilikuwa kijana enzi hizo wa miaka 21.
Mm.
Lakini nimegombea jimbo la Mpanda vijijini Chadema. Nimegombea Mpanda vijijini 2010 na 2015. Ni mwanasiasa mzoefu, lakini ni miongoni mwa wafanyabiashara wa sekta ya kilimo katika mkoa huu kwa miaka mingi, nikijishughulisha na kilimo na uwezeshaji wa wakulima, yani agro facilitator, kwa maana ya kuwasaidia katika masuala ya miundombinu ya umwagiliaji na ushauri mwingine.
Mm.
Nina shughuli hizo nazifanya. Lakini ni mwanasiasa kama nilivyosema.
Mm.
Na sasa hivi kikubwa kabisa kilicho mbele yangu ambacho ningependa kwa kila mwana Mpanda, mwana jimbo la Mpanda mjini akisikia ni kwamba mimi ndo nagombea ubunge kupitia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA, nagombea jimbo la Mpanda mjini. Kwa hiyo nisije nikasahau niseme kwamba naomba kura ya kila mwananchi.
Mm. Sawa, labda umetupitisha kidogo kwenye safari yako ya kisiasa hapo na umeomba kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Sasa mwananchi huyu anayekusikiliza hivi sasa, kwa nini amchague Masanja Musa Katambi na awaache hao wengine wote?
Kimsingi tu kwanza niseme tunatumia human mentality, kwamba ufahamu wa kawaida wa mwanadamu na content za kawaida za kibinadamu katika masuala ya kweli na haki zinafanana, kwa sababu binadamu tunafanana kimahitaji. Tunapokuja kwenye swala kwa nini Masanja, kwa nini sio wengine, kwanza tunaanzia kwenye kazi inayolengwa.
Mm.
Hiyo kazi ina majukumu gani? Tunaomba kazi kuajiriwa na umma kwa ajili ya kuwasemea wasiokuwa na sauti. Lakini mbunge ni nani?
Mm.
Mbunge ni mtu anayefanya kazi ya kutunga sheria. Mbunge atakwenda kufanya kazi ya kuishauri serikali. Mbunge atakwenda kufanya kazi bungeni ya kuisimamia serikali. Unaposema neno serikali, maana yake ni watumishi waliopembuliwa kiumakini wa hali ya juu, kuanzia masuala ya elimu, hekima na uwezo mkubwa wa kufanya kazi hiyo ya kiserikali.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama Masanja Musa Katambi nimejiandaa vya kutosha kutoka utotoni, kwa maana nimeandaliwa na wazazi wangu kwa maana ya kupewa elimu ya kutosha. Lakini maisha yangu yote nimeishi kama mfano. Maisha yangu yote nimeishi kama mfano. Na nataka vijana hasa wasiokuwa na ajira niwe mfano kwao, kwa maana kwamba kama mimi nimeweza kumaliza chuo kikuu lakini nikajiajiri na maisha yangu nikayasimamia kwa kiwango cha juu, na nimemudu kuendesha familia yangu na kusaidia majirani na marafiki na taifa kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo kama wanataka wapate ajira, kama wanataka wapate namna gani ya maarifa ya kutoka kwa mtu ambaye yeye mwenyewe binafsi ame experience, kwa maana ya kuyakabili maisha, kwa maana ya upande wa kujiajiri, basi wanichague mimi. Kwa sababu mimi kama ninavyosema mara nyingi kwenye majukwaa yangu, mimi si tu kwamba naweza nikasimama nikatoa mfano, isipokuwa maisha yangu yenyewe ni mfano.
Ni mfano. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, labda.